Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tuko katika kuelezea mambo ambayo kwamba ni lazima kwa kila mwenye kutawadha. Tumeelezea nia, kuosha uso, kuosha mikono na kupangusa kichwa. Leo tumalizie insha Allah hizi nguzo mbili zilobakia, kuosha miguu na kufuatanisha kwa mpangilio uliopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika faradhi au ulazimu kwenye kutawadha ni lazima tuoshe na miguu. Na miguu yaanza juu ya macho mawili ya miguu. Kila mguu una macho mawili ambao huitwa kaabaini. Kaab tulizungumza kule nyuma ni kitu chochote kimezota kaaba, kimeinyanyuka. Kitu kikinyanyuka kikitoka kwenye sampuli yake, yani kila kitu kiko flat, ila mahala fulani kumetokeza nje, kama jipu waweza kuliita, yani waweza kusema takaabat dumal, limefura, yani ni kufura kitu kutoka kwenye asili yake. Mwanamke akizaliwa huwa kifua kiko flat, baadaye huanza kuinuka sehemu za matiti yake mawele, huambiwa sasa takaabatil mar'a. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani pia akaelezea sifa za wanawake wa peponi, akatuambia wakawaiba atraba, na wanawake waloinua zifua zao. Na hapa pia tupata faida kwamba si makosa kukisifu kitu kwa sifa kilionayo. Maana yake zingine ukisema mwanamke mwenye matiti au mwanamke mwenye kifua, saa sita onekana ushekhe gani? Mwenyewe Mwenyezi Mungu ameyataja kwenye Qur'ani, wewe hutaki kuyataja. Sasa utaikimbiaje hii aya? Utaifasiri vipi? Wakawaiba atraba, kawaib utawafasiri vipi? Na wanawake wenye kifua. Si kifua tu, kifua hata mimi ninacho kifua, lakini ni matiti. Au sisi kikwetu wengine unena mabubu, Wabarawa huita mawele. Tena ni yalosimama, sio yaloanguka. Yakianguka tena si kawaib, ni yalosimama. Kwa lugha yetu ita saa ngapi? Saa ngapi? Saa 6. Yula alam. Na kila akipungua masaa ni bora zaidi. Na ikizidi saa 6, hiyo huwa kama lile jua likipita saa 6 lenda kuanguka. Sasa na kwenye miguu, kila mguu mmoja una yani ina macho mawili, ndio yaitwa kaab. Moja ni kaab, mbili kaabaini. Sasa ndio ukaambiwa ghaslu rijlaini ma'al ka'baini. Haya macho mawili ya miguu, haya huitwa macho mawili ya miguu. Hii ndio sasa kuosha mpaka kwenye kaab ni lazima, lakini hutoweza kuosha kwenye kaabu mpaka upitishe. Na kuna kaida yasema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun, kitu ambacho kwamba huwezi kukikamilisha ulazima wake mpaka kwa kukifanya na hicho na hicho pia huwa ni lazima. Kwa mfano nikakwambia bwana, mimi nimepotelewa na kitu baina ya msikitini na upande wa pili. Sasa huwezi kutafuta kuanzia kwenye msikiti mpaka uanze mwanzo wa msikiti, ndio utasema nimetafuta kote. Sasa na wewe huwezi kuosha mguu na kaabeni mpaka uoshe na juu ya kaabeni, kwa sababu ndio utakuwa una hakika umeosha. Na hapa kuna masala takatuyazungumzie.
Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba maumbile kawaida ya watu wote, vidole huwa viko sawa, akitaka aweza kufanya namna ile kuvipambanua, akitaka aweza kuvishikanisha. Kuna na watu vidole vao vimepandana, hata ukimwambia fanya hivi hawezi. Kidole, yani kidole cha mguu kimoja kiko juu ya mwenzake, ndio maumbile alivyoumbwa. Yani ukimwambia kiondoshe hakiondoki, ndio mahala kilipokaa, akitaka mpaka akishike akiondoe, lakini saa zote kiko juu ya mwenzake. Na kuna watu ambao kwamba havikupandamana lakini vimegandana kweli kweli, havikushikana, vimegandana. Yani kuna watu wameumbwa zimeambatana kwa nyama, ile masala mbali la ziko namna hii, yani vigumu, akitaka kupanua ni yani kuvipanua, kuvitandanua. Sisi Kiswahili unena ni kutandanua, vidole ni kuzitandanua, kupanua ni miguu, kutandanua zidole yani kuziweka mbalimbali, hawezi kwa vile vidole vimekaa karibu namna hii. Hawa wote wawili vilopandana na viloshapatana, yani vimeshikana namna hii, lakini si kwa kuwa imeota nyama. Ikiwa maji hayapiti mpaka azipambanue, ni lazima azipambanue wakati wa kutawadha. Ndio utaona ni sunna katika kuosha miguu takhalilu asabi'i rijlaini, kuasilia vidole vya miguu miwili kwa namna hii. Utachukua kidole hichi kidogo hivi, wakati wewe waosha, wapitisha namna hii, ili nini? Maji yapate uhakika kuingia humu ndani. Ama vile vidole vikiwa vimeota nyama, vidole viwili vimeshikana kwa nyama, la yajibu fatquhuma, si lazima kwenda kukata. Si lazima tuende ukazikate, la, ziate vile vile. Kadhalika kuna wengine Mwenyezi Mungu amewapa ofa, wana vidole vya zaidi, watu wana vitano vitano, wengine wana saba, wengine wana sita. Ni ofa Mungu amekupa cha zaidi. Mikononi, wengine mikononi humea kidole cha zaidi. Kile kidole ni katika hukumu ya vidole wenzake, ukiosha nacho lazima ukioshe. Kadhalika kuna watu wana shuquq, mipasuko. Kuna watu wana tabia ya uyabisi. Ukimwona mtu miguu imepasuka pasuka, ajue tabia yake yaitwa, ana tabia ya uyabisi, ukavu. Yani mwili wake ni mkavu, hauna tabia ya rutuba, umajimaji, hautoi majasho. Ile sehemu ilokauka, ukijiona wewe saa zote ngozi yako yakauka, jua wewe una kitu chaitwa katika ilmu ya tiba, tabia yako ni yabis. Kuna watu ni harun yabis, kuna na watu ni harun rutba. Wana tabia ya moto na ukavu, ndipo pale saa zote ngozi ukiiona yahitaji mafuta. Kila haswa kukiwa na wedha kidogo tu cha kibaridi, ngozi yake utafikiri ngozi ya nyoka. Huwa ana ukavu, mwili wake hautoi mafuta mafuta. Na ile mara nyingi dawa yake ni kupata viatu vya raba, viatu vya mpira ukavaa, ili vipate kufanya jasho miguu yako. Ikifanya jasho yaondoka. Kuna watu kuchini utafikiri mguu ni mamba ya samaki, pasuka pasuka namna hii. Sasa katika kutawadha, wale ambao kwamba wana shukuk, haswa watu wenye kukaa kwenye sehemu ambazo kwamba ni za dry weather. Sisi kama huku pwani si sana, na wewe ukijiona mpaka pwani ya pasuka miguu, ukienda sehemu za bara ambako iko mbali na bahari, itafanya earthquake haswa, si mpasuko tu. Ukienda ile sehemu kama Madina vile, ukiishi Madina, basi wewe miguu yako itapasuka vibaya sana, kwa sababu kila ukiwa mbali na bahari, ukavu wenyewe, ile yenyewe ardhi yenyewe haina rutuba, na wewe huna rutuba, basi huwa ni yabisi yule yabisi, ukavu juu ya ukavu. Lakini wale ambao kwamba waishi karibu na bahari huwa at least haijambo.
Sasa ile shukuk ni lazima upitishe maji, ile mipasuko, ile sehemu ambazo zaonekana ni lazima zipate maji. Kwa hiyo wakati wa kutawadha ni lazima wawe makini sana. Jambo la mwisho katika kutawadha ni lazima at-tartib. Nini maana at-tartib? At-tartib Kiswahili sisi husema ni kufuatanisha, lakini maana ya tartib an la yuqaddima udhun ala udhwin, usitangulize kiungo kabla kiungo. Kwa maana mwanzo cha kuosha ni uso, lazima iwe ni uso. Pili ni mikono, lazima iwe ni mikono. Tatu ni kichwa, lazima iwe ni kichwa. Nne ni miguu, lazima iwe ni miguu. Huwezi kwenda vice versa, ukaosha kichwa kisha ndo uso, haitoswihi. Haitoswihi udhu wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaja katika udhu kwa mipango. Faghsilu wujuhakum, ameanza uso na wewe anza uso. Wa aidiakum ila almarafiqi, kisha akataja mikono. Kisha wamsahu biruusikum, kisha ni kichwa, lazima ya tatu iwe ni kichwa. Ya mwisho wa arjulakum, mwisho ni miguu. Ukenda kinyume namna hii, moja tu ukakosea, udhu hautosihi. Hii yaitwa at-tartib, ni lazima. Lakini suala, mimi nilikuwa natawadha nyumbani, nimeosha uso, nikaosha mkono wa kulia, maji yakakatika. Sikiza kwa makini, nilikuwa natawadha nyumbani, nimeosha uso, nikaosha mkono wa kulia, maji yakakatika. Je, nikija msikitini lazima nianze tena uso? La, to be continue. Waweza kuendelea, bali waweza ukaingia Shibu ukaosha uso, ukaenda Masjidi Nur ukaosha mikono, ukaenda sijui Fayazi ukaosha kichwa, ukaingia tena ukatafuta tena msikiti mwingine ukaosha miguu. Ile atartib, kufuatanisha, maanake ukimaliza hichi osha hichi, ile ni sunna, si lazima. Lakini mimi naweza kuosha hapa nikaosha uso, haina neno. Umetawadha nyumbani mathalan, pengine umetawadha mpaka umeosha mguu mmoja, bado mmoja tutakwambia udhu kasrobo wewe. Hujakamilisha. Ukija msikitini osha lile guu lilobakia, basi tosha. Lakini ukiwa mwenyewe unataka kuanza tena sawa, lakini si lazima kwamba mimi niliosha huku nusu bado nusu lazima nianze mwanzo. Hata janaba hukumu ni hiyo hiyo. Waweza kama kuna wanawake miskini pengine haya maji ya kwetu, maji ni chumvi haya, wenyewe wanawake hawapendi kuoshea nyele. Si tushukuru wanaume, lakini wanawake ula dharubu na maji ya chumvi chumvi haya kutia kichwani utasikia. Sasa ameoga mwenyewe, ameoga janaba, ataka kuosha kichwa, ikawa maji hakuna. Tumwambie kaa choni, mtume mtoto tu, nenda kanunue maji uniletee. Akija ataosha nyele kwisha, haambiwi tena anza tena mwanzo. Yeye ameosha mwili mzima. Wanawake hujiosha na haya maji haya haya tuogeao sisi, lakini kichwani hataki aguse. Mwambia nyele zikipata chumvi chumvi zitaleta harufu. Wale wenye nyele, wasiokuwa na nyele wana bahati, wa kama sisi tuingia. Lakini wenye nyele wenyewe hawapendi maji haya. Mungu na sisi ataturehemu tupate haya maji, manake shida hii, tupate maji ya kisawasawa. Manake tumekuwa umpitaye unuka chumvi, utafikiri mpapa atakuanikwa. Sasa nitakalo kulizungumza katika kuoga janaba, katika kutawadha, si lazima yani wewe ukiosha umalize pale pale, ni uzuri, lakini waweza ukaanza hapa ukaenda ukamalizia kwingine. Una maji kidogo hayatoshi, osha kile kiasi, kisha tafuta mingine umalizie, hakuna neno. Kwa hiyo anayeosha kiungo maji akamkatikia, nenda kamalizia sehemu nyingine kumalizia. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba ni lazima kwa kila mwenye kutawadha ayapate: kutia nia, kuosha uso, kuosha mikono, kupangusa kichwa, kuosha miguu, kwenda kwa mpangilio huu tuliouelezea. Haya ndiyo lazima. Mingine ni sunna. Insha Allah taala tutakuja kuelezea ni mambo gani ni sunna katika kutawadha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla.